Yes, bwana, miongoni mwa watu ambao wamehudhuria kwenye shughuli ya Nandy siku ya leo ni mtangazaji kutokea Clouds Media Group na tuko na Meena Ally bana hapa. Mambo?
Poa, mzima?
Mzima kabisa, kwa vizuri.
Niko vizuri. Naitwa nani wewe ndugu yangu?
Unaniuliza tena mimi jina?
Eh.
Unakuwaje wewe leo?
Ah, sasa nataka nijue unaitwa nani, nijue najua na nani jamani.
Sawa, mimi naitwa Mirado.
Mirado. Okay, nice to meet you.
Umehudhuria kwenye shughuli ya Nandy. Did you expect this?
Nilivyoona shushi na nini, it looks like a lipstick, so I kind of expected, lakini Nandy ni mtu ambaye of course kila siku akikuita kwenye kitu fulani una expect makubwa kutoka kwake. So I did know kwamba ni kitu kikubwa anakuja kufanya.
Okay.
Yeah.
Baada ya kuhudhuria na kuona kilichofanyika, una lipi la kumwambia Nandy?
No, me I'm just proud of her, yo, kwa sababu namuonaga hustle zake, namfahamu Nandy tangu THT, tangu marehemu Boss Ruge yuko hai. Na tulikuwa tukaenda pale tunamuona, yani namuonaga hustle zake, so I'm very proud of her. Amefanya vitu ambavyo wengi tunatamani tufanye, ndo ambacho amekifanya leo.
Okay. Kwa mwaka huu nimeona kama watoto wa kike wamepambana sana, alafu pia support pia mmekuwa mkipeana sana. Hii kwa nini?
Kwa sababu mi nina kauli yangu nasemaga we've only got each other. Umeona, wakati mtoto wa kike anazaliwa, wakati anaanza kukua, kuna kitu tunakiita tamaduni usi, zinakuwaga nyingi, usifanye hivi, usifanye vile, ambazo huwa sometimes zinachangia mtoto wa kike kukosa confidence. So unakuta anakosa kujiamini, kwa hiyo anashindwa kudare. Kwa hiyo yani at the end of the day ni mtoto wa kike mwenziwe ndo anaweza kuelewa, kwa sababu na yeye amepitia hicho hicho. Kwa hiyo kama hatuwezi kuambia wanaume acheni mfumo dume, tueleweni na nini, kama sisi wenyewe pia tuna chuki. So at the end of the day naona kama tumeona tu kama vipi mimi ndo naelewa hustle za mtoto wa kike mwenzangu, acha nimuonyeshe love na support. So yeah, lakini mi binafsi mi nimekuwa na love na support tu siku zote, hata sio mwaka huu.
Okay. Tuna duka letu lile linaendeleaje?
Duka linaendelea vizuri sana, tuna jingine jipya pia, nashukuru Mungu.
Okay. Ni la pili, si ndio?
La pili.
Ni hapa hapa Dar es Salaam au?
Hapa hapa da.
Kwa nini umeamua kufungua branch nyingine alafu hapa hapa Dar?
Sio branch, ni duka la kitu la nguo. Yes. Yeah.
Speaking of nguo, sasa hivi nimeona pia muonekano wako kama unabadilika sana, ni kuna namna unatoka kitofauti sana.
Yes. Big shout outs to Shaka Stylist ambaye ni stylist wangu, anahakikisha navaa, napendeza. Hawana shida wa Nuru Clouds. Big shout outs to Shaka Stylist ambaye anahakikisha navaa vizuri, napendeza, lakini pia ndo stylist ambaye watu wanakutana naye wakija pale dukani kwangu. He's also my partner, so watu wategemee pia kuvaa kama mimi tu, mara nyingi hizo nguo zinapatikana dukani, so yeah.
Okay. Since umeingia kwenye biashara, ni changamoto gani ambayo umekutana nayo sana?
Ni nyingi wakati wa kujifunza hiyo market, yani unakuta kuna changamoto nyingi sana, kwa sababu mfano kwanza changamoto ambayo nilikutana nayo wakati wa Mina Body Shop nafungua ni kwamba unaweza ukanunua products alafu ukazikuta sehemu nyingine zinauzwa bei rahisi zaidi, and then ukawaza imekuwaje, kumbe mwenzako anachimbwa ananunua rahisi kuliko wewe na hujajua. So changamoto zipo, lakini unajifunza, you just get up, you keep doing for as long as kila siku unaamka unaendelea kufanya, inakuwa sawa.
Na huwa unaingia front mwenyewe kwenye kuchukua mizigo na vitu kama hivyo?
Ndio, huwa naenda mwenyewe mara nyingi, yeah.
Yaani mtu akifika pale hawezi kashangaa akasema, "Ah, mimi na unaingia mwenyewe huku badala ya kutuma hata mtu."
Hapana, sasa Dubai ndio kuna mdogo wangu ambaye namtumaga, lakini ambaye anaanza kwenda yeye, lakini mwanzoni ilibidi nianze kwenda mimi, alafu yeye aelewe game inavyoenda ndo aende yeye. Lakini mi I don't mind hata mtu akiniona sina hustle bana, kwani naongwa? Kwani nadanga? Hapana, na hustle, I'm okay with that.
Okay, speaking of kudanga, unaona kabisa wanawake wenzio safari hii kama wengi wanapambana. Kuna ambao bado wanaendelea kudanga tu.
Mimi siwezi nikasemea watu, no research, no right to speak, sijawaona. So I cannot say mnadanga jamani, nimeona lini jamani?
Ni kudanga vibaya.
Sijawaona, lakini hata kukaa vizuri sijawaona, siwezi kuongea. I don't have research on that.
Okay. Tukiongelea pia kuhusiana na documentary yako ambayo ilifanyika. Kiukweli ilikuwa ni documentary kubwa sana na ilikuwa nzuri kwa sababu support ambayo pia uliipata kupitia Clouds Media ilikuwa ni kubwa sana.
Ilikuwa kubwa sana. I am grateful.
Sasa mrejesho labda wa kile ambacho kilifanyika chochote?
Nashukuru Mungu, documentary yangu launch ilikuwa kubwa, lakini pia nimefikisha ujumbe ambao nilikuwa nataka kufikisha. Nilikuwa nataka watu wapate ujumbe wangu, but at the same time ni inspire vijana kutokana na pale. So sasa hivi unakuta nakutana hata na kwenye shows za usiku, Umeona? Unakuta mtu anaanza kukuongelesha, anakuambia nimeangalia documentary yako, nimependa ulivyoongelea hivi. Mwingine anakuambia nilikuwa nime give up, nimeona nimefurahi. So I think imefikisha ujumbe, that's why I'm happy. Yeah. Na naishukuru pia Clouds Media Group kwa support kubwa ambayo amenipa, tena bure kabisa, sijaiomba. Baadhi ya vitu ambavyo vilikuwepo kwenye launch ya documentary yangu vilitoka direct ofisini. Umeona, sisi tutaweka screen, sisi tutafanya nini? So I'm happy and proud kuwa part ya Clouds.
Hakukuwa na wivu wowote kwa baadhi ya wafanyakazi wenzako labda baada ya kuona mbona Meena kama amepewa support kubwa sana?
Kwa kweli sijaona wivu wowote, kwa sababu Clouds we are family, sisi ni familia, tuna umoja fulani hivi ambao ni amazing. Hata siku ile niliona watu wengi walijitokeza kutoka Clouds kunisupport. So I think they're just proud kuona ni kitu kikubwa tunafanya, yeah.
So far umehudhuria kwenye shows nyingi nimeona, na ukiangalia sasa hivi entertainment, muziki, watu kama wasanii wengi wameamka wanafanya ngoma kali sana. Kwenye shows ambazo wewe umehudhuria, ni ngoma gani ambazo zikipigwa zinakuwa na vibe zaidi?
Ngoma ambazo nazionaga kabisa zina vibe za Kitanzania. Of course, Bia Tamu ya Marioo, hiyo ukisikia tu kakacha kakacha, we hatari kabisa. Pia unapunguza utamu ya Mabantu. Nasikiaga pia ngoma za, utasikia labda ngoma za Nandy, hiyo hey, nakupenda unajua, right? Nasikia ngoma za Mbosso na Zuchu, nasikia pia ngoma za Diamond, nasikia pia ngoma za Alikiba, Yulala. Hizo ni ngoma ambazo ukiwaachia ile ukimute pale watu hey, la la li la, ni hatari. Pia kuna ngoma za Harmonize, I'm sorry if I did you wrong, ile nimekukanyaga uwaga inaenda sana, pamoja na ngoma zake Teacher Konde. So huwa nazisikia sana. Yeah.
Tunaelekea kumaliza mwaka 2021. Kitu ambacho kimekudisappoint Meena kwa mwaka huu 2021 ni kitu gani?
For me it's mi sinaga, okay, nakuwaga disappointed, lakini mwisho wa siku mimi ni mtu ambaye ananyanyuka anafanya tena. So huwa sizikumbuki disappointment zangu kwa bahati mbaya, kwa sababu zinapotokea tu mimi pale pale nainuka afu naangalia njia nyingine. Mimi sio mtu ambaye nakaa nawaza sasa nitafanyaje, nimesha kwa mi ni mtu ambaye nawaza, yes, lakini nawaza kwa ajili ya kutafuta solutions, siwazagi kwa ajili ya kujikunyata, kuwa mnyonge, hapana.
Okay. Zimefanyika tuzo za filamu na tumeona ambao wamedeserve, wamepata. What if labda kungekuwa kuna tuzo za muziki, Meena Ally msanii wake bora kwa mwaka huu 2021 ni msanii gani?
Wallahi, I feel like yani nitakwambia hiki kitu pengine sio jibu ambalo unategemea ama utafurahi, lakini nikiwa kama media personality na nikitaka kuwa partial, kuna kitu kinaitwa kuwa partial kwenye kazi yetu, kuna kitu kinaitwa kuwa neutral. Huwezi kupendelea upande mmoja bila kufavor upande mwingine. So kutegemea kwamba mimi nitakuwa na artist mmoja ambaye nahisi ndo anatakiwa yeye awe artist wa mwaka, nahisi ni uongo, kwa sababu inakinzana kidogo na kazi yangu. I support and love kila artist ambaye anaipeleka tasnia ya bongo mbele, kila artist ambaye anaipeleka tasnia ya Afrika mbele, kwa sababu I believe sasa hivi ni Africa against the world, man. This thing, mimi namtaja fulani, ikimalizika kesho kamtaja fulani, and then hiyo amemtaja, amemtaja, it's not gonna help us. I want kila msanii hapa bongo atusue le kinyama.
Lakini Meena, tunaona hata marais sometimes huwa wanatoa list ya ngoma ambazo labda wao wanazifuatilia zaidi.
Wao wanazikubali, yes. Hata mimi nina ngoma ambazo nazisikiliza. Hujaniuliza list, umeniuliza artist wangu bora wa mwaka.
I mean, sasa ina maana hata hakuna msanii unayemkubali.
Wewe Obama umemwona akitaja, wewe Obama umemwona akitaja artist wake bora wa mwaka, anatajaga tu huyu na huyu na huyu, nimesikiza ngoma zao. Shughuli imeisha.
Basi ngoja nirahisishe kazi. Ngoma tatu ama wasanii watatu ambao unaamini wamefanya vizuri zaidi ama watakuwa wameingiza mtonyo mrefu kwa huu mwaka 2021.
Sijui kuhusu mtonyo, sijaingia mifukoni kwao. Lakini kwa mwaka 2021 my favorites, nahisi wa kwanza kabisa utakuwa ni Mabantu. Right? Kwa sababu napenda wanachokiuza. Napenda kwamba Mabantu wanaweza kushoot video South Africa, lakini ikakaa ni kama Tandale. They represent home, na nahisi sasa hivi ni time ya sisi kuembrace zaidi Swahili culture, alafu ndo tuitoe huko mbele, lakini sio kubeba beba maculture ya watu. So napenda kuona hicho kitu wanakifanya. And of course Marioo, Na appreciate sana ngoma zake kwa sababu namuona kama ametoka mbali sana. He's come a long way kutoka kwa writer THT mpaka kuwa mtu ambaye akitoa goma ukienda club usikii kitu ingine zaidi ya hilo. Tulikuwa tunazunguka kupitia Bongo Sasa na Ommy Dimpoz, kila sehemu ambayo tunaenda akisikia nyimbo ya Marioo atamrekodia amtumie. So love ni kubwa and I'm happy kumsikia Marioo. Hii new generation inani inspire sana. Kuna kina Mapunch, BMB, ni watu ambao wanani inspire sana. I just feel like inaonyesha ukuaji kwenye game letu, umeona eh? And mimi ni shabiki wa evolution. Napenda kuona mabadiliko, napenda kuona watu wanakuwa, napenda kuona watu wapya. So Mapunch namkubali. Kuna mrembo mmoja Marlene X Pluses namkubali sana. I love her kwa sababu ni generation mpya. Ukimwangalia unaona tu namna anavyocheza, yani ni katoto fulani kameangalia sana katuni za Ben 10 kakakua ghafla, so I like that. Lakini pia Frida Amani, Madam President, I love her music. Napenda sana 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 muziki wake, labda kwa sababu huwa nausikia mara nyingi kwanza, lakini I just love her music. In short, mi ni shabiki mkubwa wa generation mpya ya Bongo Flava, na naamini tusiichanganye na politics, kina Young Lunya na wengine, Country Boy. Naamini tusiwachanganye na politics ambazo tumezitengeneza. Naamini tuwape support ambao wanastahili ili kuendelea kupeleka mziki duniani.
Na utimu pia vipi, utimu ambao unakuwa unaendelea?
Sina team kwa sababu mimi ni mtangazaji na mimi ni neutral na mimi nitamsupport mtu.
Na mimi nazungumzia kwa mashabiki jinsi ambavyo unaweka utimu na nini kwa wasanii au
Unajua sisi control mashabiki wote, nikamwambia jamani msiweke team. Mimi naamini kuna upositive na kuna unegative kwenye team. Kuna upositive kwa sababu competition huwa ina chance ya kumpeleka mtu juu. Ukiangalia kwenye history ya Marekani ya mziki, utakuta kuna wasanii ambao walikuwa very high na walishushwa kutokana na competition. Utakuta kutokana na kuamua tu kwamba okay, na beef na huyu, umeona? Na utakuta wasanii ambao walikuwa wadogo na walipanda kwa sababu ya kubeef na watu. So beef zina positivity na negativity. Mimi siwezi pangia watu wafanye nini. Ila kitu naweza kusema ni kwamba inapokuja swala la taifa, inapokuja stage ambayo Meena Ally anaiwakilisha Tanzania or whoever it is, yo, it is you against the world. Ni Watanzania against dunia nzima. It doesn't matter whether unasikiliza mziki wa huyo mwamba or not. It doesn't matter kafanya nini, anakupenda akupendi. Kwa sababu mwisho wa siku tukiangalia game la Nigeria tunaona hiyo ndo sababu watu wana win. Umeona? Burna Boy kamshika Wizkid, Wizkid kapanda kwenye stage, nani huyu Rema yuko Mavin kapanda kwenye stage kampandisha Ladipoe, wana ile.
unafikiri wasanii wa Bongo wanakwama wapi kufanya kama hivyo?
Sifikiri tunakwama kwa sababu it's too early to say that. Kwa sababu sisi ni watu ambao tumepata uhuru mwaka gani?
Na moja
64? No? 61. Sisi ni watu ambao tumepata uhuru mwaka 1961. Hivi kweli watu waliopata uhuru 61 ambao ndo tumetimiza miaka mingapi uhuru wa Tanganyika? Miaka 60 juzi. Hivi kweli miaka 60 unahisi tunaweza tukawa perfect kwenye game la muziki? No. It takes time. Kuna watu ambao game lao ni la long time. Hata sasa hivi tunafananisha Marekani kwa sababu gani? Wao long time wameanza, umeona? Kwa hiyo sisi tunawaangalia tunasema na wao kama walianza hivyo na sisi ngoja twende. Lakini miaka 60 ni michache sana kujudge watu kuambia wanakosea.
tutakuwa wazee tena.
Yani at the end of the day, I am proud wamefika walipofika. I am proud tumetoka stage ambazo kwa kule Zanzibar ilikuwa ni mziki wa taarabu, watu wananyanyuka, video inarekodiwa na television. Yani TV Zanzibar ina shoot video ya wimbo inaanza kurushwa kwa TV ndo inakuwa wimbo. Tumefika kwenye stage, msanii ana hire a whole production team. Unaenda kwenye video production unaona jinsi gani vitu vinafanywa professionally. Tanzania ni moja kati ya sehemu ambayo ina video kali sana. Umeona, tumefika sehemu ambayo quality yetu ya mziki, sound ukisikiliza, it's beautiful. Msanii kama Nandy anatoka nje ya nchi anaenda na record album, ana chill tu sehemu ametulia. We have that luxury. Tuna watu ambao maisha yao yameendelea kwa sababu ya kitu kimoja tu, boy from Tandale, Diamond. Katoka tu huko na shughuli zake, mziki tu umeenda umemwendeleza. At the end of the day Diamond kawa mkubwa, si ndio? Na anatengeneza pesa kupitia hicho kitu. We've come a long way.
Unaona watu kama Harmonize katoka Mtwara, ukiingia mtaani pia wana wanamuelewa, katoka kwenye shida huyu mwamba, umeona. So tumetoka stage ambayo mziki ulikuwa sio kitu ambacho watu wanakitazama kama kitu serious wala kitu cha kulipa, mpaka sehemu ambayo ni kitu cha kulipa. So mi sina sio gari yako mjomba. So basically mimi sina kitu cha kuidiss game yetu ama cha kusema wasanii wetu wanakosea wapi. Tuliwatengenezea lini misingi mizuri sana ya kutokukosea until to judge kwamba wanakosea wapi. We need to sit down.
Lakini tukiendelea kusubiria miaka yote hiyo, wakati Meena inabidi watu wajifunze sasa hivi.
Hatusubiri. Hatusubiri. Ukiangalia mziki wa mwaka huu na mwaka uliopita unafanana. Exactly. We're not waiting, we're evolving. Na evolving takes a process. Na watu hawataki kufahamu, lakini mafanikio ni process. Hakujawahi kuwa na mafanikio ya siku moja. Mafanikio ni process. Wewe ulivyokuwa unatangaza miaka 10 iliyopita, no, let's say 5, wakati unaanza ukuwa mkali hivi. You know what I'm saying? So ni process. Tuwaache watu wafanye ile process. Process yenyewe itatufunza. Tukigombana tutajifunza. Tukifurahi tutajifunza. Tukiwin pamoja tutajifunza. That process itakuja kujenga very big music industry na inaonekana. Ndio maana leo tunaiongelea hapa. La sivyo usingeniuliza, ungeniuliza kuhusu naonaje kuhusu takataka zisizolewe pale Chang'ombe ili zipelekwe, kwa sababu that is what you would have asked. We're asking about music kwa sababu it is going somewhere. Haiko pale ambapo ilikuwa. Siko kwenye position ya kujudge watu. Ah, nyi wasanii, sema wasanii. Wewe uliwapa, wewe kama mtangazaji Meena Ally, uliwapa platform gani ama knowledge gani ya leo kuweza kupoint fingers? So kila mtu yuko responsible, kuanzia msikilizaji mpaka msanii mpaka kila mtu, industry stakeholders wote. So badala ya kupoint fingers kumwambia unafanya hivi, yani dirty game, yani jiulize wewe Meena Ally, umefanya nini kuboresha hii industry? Ama ni mdomo mrefu tu? Acha watu wapambane.
Tumsikie Meena kwenye ngoma yoyote labda anaweza kafanya siku moja.
Zipo ngoma ambazo nipo lakini nilikuwa siimbi.
Kwa nini?
Kuna ngoma ya Barnaba na Nikki wa Pili, Mwasiti huko ndani, nimeongea tu pale mwanzoni.
Kwa nini uongee?
Sito hivyo, lakini kuimba
Piga hata mapiano moja hivi kabla hatujafunga mwaka.
unajua maisha mengine bana, sio kila kitu ni cha kuvamia. Vingine tu tuvifumbie macho, tuangalie mimi nitakuwa nafanya shughuli ngapi sasa. Vingine tufumbe macho tu.
Basi sawa, mimi nikushukuru sana kwa time yako.
Thank you very much. This was a very nice interview. Wewe ni mtangazaji mkali sana.
Asante.
Nafurahi kwenye maisha yangu nimepata nafasi ya kukujua, una maswali mazuri and yamenifanya nizungumze vitu ambavyo sikuwaza nitavizungumza usiku huu. Niliwaza nitakuja kuzungumza vitu vingine kabisa, kama unaonaje, una boyfriend, una nini, but we spoke things ambazo zina sense. Na sasa hivi we ni mtu ambaye watu wanatakiwa muangalie kwenye hii career ya media. Tusiforce maswali tu, lakini tuulize vitu ambavyo sometimes watu wakiconsume vina make sense.
Shukran sana.
What's crack-a-lacking, everybody? Mambo vipi? My name is Meena Ally, one of the hottest presenters in town. You know what's up. Right now, you're watching TZ Trends. Please, better keep on keeping on kwa sababu trends zote za bongo zapatikana hapa.